Sana.
Asante sana mheshimiwa. Wacha nimuite Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Andũ a Siakago, Muriaro, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ndindi Nyoro, yule anakujaga kushikwa na polisi 200, lakini nawafurusha nikiwa one man army, na nimefurahia sana kufika Siakago na kuona vile tuko Murang'a na Nyeri na Embu na Kirinyaga, hata hapa Siakago muko UDA, kazi ni kazi. Na ya mwisho, ile chama tulitoka kitambo, ile chama ilikuwa ya red. Nataka niwaeleze, wanasema wanafanya mkutano tarehe 30 ati ya kufukuza William Ruto na watu wa Embu na sisi wote kutoka hiyo chama ya kitambo. Nataka niwaeleze, wacheni kupoteza time. Mnafukuzaje watu ambao hawako? Watu wa Embu walienda kitambo na wakaingia chama gani? Wakaingia wapi? Nyinyi tunawaambia muache kiburi, mlifukuza sisi. Sasa Jubilee ile tunajua ni ile inauza bima, inaitwa Jubilee Insurance, na ile ingine ni ile inatengeneza chakula ya nguruwe inaitwa Jubilee Feeds. Ile ilikuwa chama ilisambaratika na tukasahau. Wacha nione kura za hasara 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 za hasara. Wacha nione watu ya UDA, kazi ni kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na kijana anaitwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah,
Siakago muriega,
Mbunge wa Kiambu.
Siakago muriega, mutikekethe guo ciarĩ mwathani agocwo. Nyinyi bado muko Jubilee ama muko UDA? Ati mko wapi? UDA. Kwa hivyo nyinyi hamfukuzwi Jubilee, mulishatoka, mulishatoka kitambo. Na wale Nairobi wanasema wanafukuzana Jubilee, wanafukuza akina nani? Mimi nataka niwaambie, you cannot send out the living from a morgue or from a mortuary. Si mortuary ni ya maiti. Jubilee ni nyumba ya maiti wa kisiasa. Sasa huwezi fukuza walio hai kwa mochari, sababu wamekuja kwa mochari kutoa maiti wakazike, na maiti ya Jubilee tulishazika na tulikuwa huko kuchukua maiti. Si nyinyi mlihama? Na sisi tulihama kitambo. La pili, jana mmeona magaidi ambao walikuwa wamefunguliwa jela huko Kamiti walishikiwa hapa Kitui. Lakini nataka niambie Wakenya, sio magaidi wanatoroka kwa jela, ni ufisadi yenye iko kwa ofisi ya rais inafanya magaidi wafunguliwe waende nje wasumbue wananchi. Na ndio maana tulisema na tunaendelea kusema, kama mambo ya ugaidi itaisha, kama mambo ya insecurity itaisha, ni lazima waziri na katibu mkuu kwa ofisi ya rais waache na wakomeshe ile ufisadi wako nayo kwa ofisi ya rais. Kana tiguo Kibicho na Matiang'i hao, sababu ya ufisadi ndio wamefanya mpaka magaidi wanatolewa kwa jela wanaenda kuwekwa kwa msitu Kitui. And it is a corruption that is there in the office of the president. La mwisho, sisi ni watu wa biashara, sisi ni mahasla. Tunataka tuwaambie wale mahasla wafanyabiashara wote wenye walikuwa suppliers na contractors kwa Department ya Correctional Services ambao miaka 3 iliisha, rais aliamuru walipwe pending bills. Mpaka wa leo huyo Kibicho na Matiang'i wamekataa kulipa suppliers wa jela, ndio magaidi wanatoroka. Hawa watu waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Na kama hawaendi, kama wanataka siasa wakuje hapa Siakago. Si ulisikia wakituambia ati mtauziwa kitendawili cha nguvu?
Na bunduki na mawe. Ati mukikataa mtafanywa mujinyonge ama mumeze wembe. Mtameza wembe? Nikibisha huyu atameza wembe na Matiang'i ajinyonge kama atajinyonga, sababu Siakago mmeamua. Mumeamua. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ati nani? Nani? Huyu. Hata wakimpiga na mawe, hata wakimwonyesha madharau, hata wakimtukana, ni mtueta ni huyu. Huyu. Na kiama nĩ kĩrĩkũ? Hata kiama nĩ kĩrĩkũ? Kĩgĩ kĩa hurubaro. Tubebe huyu na hurubaro mpaka Ikulu. Asante, Mungu abariki.